Yeah.
Mimi nasema ukweli babu, mimi mwanamuziki.
Yeah.
Mimi mwandikia Nandy muziki unaitwa Nagusagusa mwaka 2013, iko Nigeria Star Search.
Yeah.
Mimi nimeandikia muziki wa Rosary ambao ulikuwa tuko mimi na ABA.
Ndio. ABA. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Good.
Fresh kabisa.
Tisha sana mnyama.
Unaitwa nani?
Shiva Melody man.
Shiva Melody.
Yeah.
Bwana, kuna kitu ambacho kinatatiza hapa Tanzania ama Afrika kiujumla kuhusiana na masuala ya music ya zamani na ya sasa.
Yeah man.
Wewe unaonaje na unashauri nini hapa katikati?
Mziki wa zamani ulikuwa una maadili.
Ndio.
Mziki wa sasa obviously naweza nikasema sio kwamba una maadili, ila una maadili kwa vijana wa kizazi kipya.
Ndio. Sawa sawa.
Let's say vijana wa kizazi kipya kuna vitu wanapenda kuentertainiwa.
Ndio.
Bwana I say sitaki kutamka wewe topeni sui nini whatever, lakini mimi ninachozungumzia mziki wenye maadili ni wa zamani, ambao ukiangalia kwa sasa hivi vijana wa sasa hivi wanaamua kutohoa wazee wao walifanya nini, wanaweka kwenye mziki wao.
Ndio. Ndio.
Lakini tukisema tuboreshe mziki wa sasa hivi mzee, mziki wa sasa hivi unahitaji maboresho makubwa sana man.
Sana sana.
Makubwa man. Yaani nikizungumzia maboresho, kuna ambao wametangulia kina Mondi, kina Kiba, hatuoni wakifanya kile kitu ambacho kinaweza kasaidia vijana wa Kitanzania kusema kwamba sasa hii ni ajira.
Yeah.
Mziki umeshakuwa ajira, lakini hatuoni ule mwamko wa wale waliotangulia kufanya mziki wetu uwe biashara ki-international. Mfano, ilitokea BET Awards ambao kulikuwa kuna dabini kubwa kwa ya wale tusema ni Africa famous wale.
Ndio. BT ya. Yeah.
Tukimzungumzia lazima kina Burna Boy, kina Davido, kina alichukuliwa Mondi. Lakini Mondi alianguka.
Alianguka.
Watu walijiuliza kwa nini Mondi alianguka.
Yeah.
Kaka, imetokea mashindano ya kutengeneza chakula cha asili.
Ndio.
Watu wameenda Arusha kule wametengeneza loshoro wa Masai na nini. Wewe umetokea Mluguru, huko umetokea zako huko Morogoro unaenda kutengeneza loshoro. Nani ametengeneza chakula cha asili kaka?
Hao watakuwa wanazingua sana. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja, ama uwashauri watu hawa ambao wanatu, yani kifupi kwamba tunataka tuangalie jamii inayotuzunguka. Wanaelimishaje jamii? Kwa sababu brother, wewe una mtoto au una mtoto lakini unategemea kuwa na familia, ama brother wako ama mtu wako wa karibu ana mtoto.
Ah, bado. Nategemea kwa familia. Ya, wapo.
Je, wapo? Wewe unapofika ugenini pale umekaa unaandaliwa chakula, unakuta wameplay mziki fulani hivi wa kisasa ambao hauna maadili, unashauri nini?
Familia ni familia.
Ndio.
Na masuala ya music ni masuala ya music. Nikisema familia ni familia, familia ina mamlaka.
Lakini kile ni kizazi ambacho na wewe unakuja kukipata.
Hujanielewa? Nikisema familia, ndani ya familia kuna kiongozi ambaye anaweza kuwa ni baba.
Ndio.
Yeye ndo anaamua familia yangu isikilize kitu gani.
Yeah.
Lakini kutoka nje na familia, mtoto anaweza akasikiliza muziki sehemu nyingine yoyote ile. Anaweza akapita baba akutana na singeli, utamkataza vipi?
Kwa hiyo wewe unashaurije ama unawashaurije wasanii?
Mimi ushauri wangu mkubwa ambao naweza nikautoa kwa sasa hivi juu ya muziki wa kizazi kipya, wako watu wanaandika muziki mzee.
Ndio. Yeah.
Lakini sijui ni kitu gani ambacho kiko ndani ya mfumo wa entertainment ambao unaweza kuzuia, unazuia muziki mzuri usisikike man.
Ndio.
Muziki unaopigwa sasa hivi ni madufu babu. Yaani unapigwa muziki alafu unashangiliwa umekufa ndani ya mwezi mmoja.
Yeah. Yeah.
Mimi nasema ukweli babu, mimi mwanamuziki.
Yeah.
Mimi mwandikia Nandy muziki unaitwa Nagusagusa mwaka 2013, iko Nigeria Star Search.
Yeah. Yeah.
No one know me man.
Yeah, yani ni jambo la msingi, yeah.
Ushanielewa? Mimi nimeandikia muziki wa Rosary ambao ulikuwa tuko mimi na ABA.
Ndio. ABA, yeah.
Huyo dogo ambao leo hii ndo kuna muziki fulani ametoa ambao sitautaja hapa wala sitomtaja kwa sababu bado hujatoka. Utakuja ni mkali sana, amefanya pia na Rosa.
Yeah.
Huo muziki tulioandikia kwa Ibra Jako Kimara.
Yeah. Yeah.
No one know me.
Yeah, nakuelewa.
Tumefanya kazi na Brother Sogidogi. Kuna ngoma inaitwa Umechana Mkeka, iko ndani ya YouTube.
Yeah.
Niko pale.
Yeah.
Lakini ukiangalia hayo yote tunayafanya, kuna vitu tunavikuta, tunakutana na wasanii wakubwa studio.
Yeah.
Wana idea, lakini hawakupi hata ile tafu ya kusema kwamba bwana unaweza akaona muziki wako ni mzuri.
Yeah.
Bwana hii ngoma kali, dogo nikupe shilingi ngapi? Unaambia bro mimi sitaki kukupa, unipe hela. Nipe tu collab. Hii ngoma naifanya na kwa kwako, nipe collab.
Yeah.
Anatoka hapa, ametokea wana, ameondoka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachokishauri kwa muziki wa sasa hivi, muziki kwa mingi babu.
Yeah.
Mimi naweza nikaligusia hili na naliongea, na kama mtalifikisha mlifikishe.
Ndio.
Mimi sina chuki yote na Diamond Platnumz.
Wanakutizama.
Yeah, sina chuki yote na Diamond Platnumz. Ni msanii mkubwa ambaye ameutangaza muziki wetu mbali kuliko hata Juma Nature.
Yeah. Ndio.
Lakini Diamond aangalie namna ya muziki wake anavyotangaza, kwa sababu wale kule wanamwangalia Diamond wanajua ile ndo Tanzania.
Ndio.